Niambie mama.
Umetoka wapi asubuhi yote hii?
Kutoka zangu chuo.
Alafu na hiyo tabia siku hizi umeanza kwenda chuo bila kuniambia. Sipendi.
Baby, nilikuwa na pindi asubuhi sana ujue.
Mbona kila siku uko unaniambia?
Ah, usijali. Na umeanza kuwa mvivu siku hizi chuoni sikuoni.
Bana, mimi nishamaliza kozi yangu.
Huyu nani?
Huyu hapa msalimie vizuri kwa sababu akitoka huyu ndo mimi.
Aya, dada habari za?
Kwa hiyo shemeji yako.
Salama za kwako.
Safi, habari shemeji.
Safi.
Ah, ndo shemeji yako ndo mimi mwenyewe, mpenzi wake nasubiri, nataka je nimuoe huyu.
Unataka uje umuoe?
Eh.
Kweli?
Ada.
Eh?
Huyu ndo mpenzi wangu. Nikwambiaga siku moja hivi nikakuhadisiaga lakini hukuwahi kumuona.
Ndo anasoma chuo?
Tunasoma wote Mzumbe.
Ah. Kwa hiyo ndo mnataka mje muoane?
Nampenda sana yani.
Unampenda kweli? Ana hela lakini.
Bwana, habari ya hela tuna Mungu atatujalia huko huko mbele.
Mdogo wangu maisha hayako hivyo sasa hivi.
Bwana dada, hela zitapatikana, hela zinatafutwa.
Yo.
Lakini shemeji, kwani mapenzi ni pesa?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Pesa ndo kila kitu. Sisi kama sisi kwanza kwetu katika ukoo wetu huwa hatutaki watu maskini. Alafu wewe bado ni mwanachuo. Hivi mtoto mzuri kama huyu ukimwangalia, eh? Au yaani unamwangalia kwa wasiwasi tu, unamchukulia poa kwa sababu yuko nyumbani kwao, akija kwako kapendeza nini, hujui majukumu yake.
Bwana naye dada, mimi ndo nishampenda.
Wewe hebu niache. Mshemeji basi fanya hata mpango tukuone hata 50 50 tu ili nijue kwamba shemeji ana mtonyo vizuri kwenda kuishi hata na mdogo wangu. Hata 50 50 tu tutoe basi hapo.
Simwambie mwanachuo mimi shemeji anatoa wapi tena?
Si nimekuambia?
50,000 hiyo.
Hao watu wa namna hii hawana hela wanalelewa tu, hebu tuondoke huko.
Bwana dada, bwana mimi hela, mimi baba ananipaga hela za nini?
Shemeji samani, samani kwanza.
Mimi baba ananipa hela.
Shemeji samani kwanza. Kwa muda wako namuuza.
Sio kwamba namuuza, katafute pesa kwanza. Sisi hatutaki wanaume maskini kama wewe.
Ah, kama mimi maskini, si ndio?
Hebu tuondoke na nitakutia vibao, tuondoke.
Mapenzi pesa, eh? Sikiliza Subira. Kwa kuwa dada yako wewe na yeye familia yenu watu wa mataji tajiri, mnapenda sana hela. Hamna noma, nenda. Nenda mama. Mwambie mdogo wako leo na benki mama, sawa? Kweli kijijini kwetu na maadili ya kijiji chetu, huyu dada anavaa nguo fupi kiasi hicho. Anataka tuharibie watoto kijijini. Sio mtoka wapi huyu dada? Na minywele yake hiyo. Eh? Watoto wakulima sisi tunapata shida. Tunahangaikia watoto wasome. Wanakuja wanajiweka mapaja hadharani.
Kaka, hapa ndo kuna hewa nzuri.
Kuna hewa nzuri, unavaa nguo fupi. Unajua kijijini kwetu sisi hapa tupendi watu wa maadili ajabu ajabu. Umetoka wapi wewe?
Nimetoka kijiji cha Ngelekaseli.
Nikuitie watu kwamba wewe ni mtu umekuja kuchafua hali ya hewa ya mazingira yetu.
Hapana, nisamee, nisamee kaka.
Nimuite mwenyekiti? Amka ondoka. Hatutaki sisi watu wanavaa nguo fupi kwenye kijiji chetu sisi. Wewe ala, mnavunja maadili. Ndio maana mvua zinyeshi. Jua linawaka, maadili yanamonyoka kwa ajili yenu ninyi. Maji yanakuwa hamna. Ala, na ole wako. Nije nikuone kijijini kwetu mimi. Tutakuwekea kikao, tunakuweka ndani, tunakuua sisi. Unaanza kuvaa nguo za ajabu ajabu hapa, unamtamanisha nani?